Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukijibu masuala yenu, muulizaji asema niko na akaunti mbili, moja inaingia mshahara na kutoa kila ninapohitajia, na ya pili ni akiba na humaliza mwaka bila kutolewa. Je, nitazitolea zote zaka ama vipi? Jibu la swali hili, yule aliyekuwa na mshahara wa mwezi akawa anauweka kwenye akaunti, kisha akawa anasimama na kuzitoa na kuzisurufu, asibakishe chochote, kwa kiasi ambacho mwisho wa mwezi ukiisha, akaunti wakavu kad nafadha malahu, amemaliza kile kiwango chote kilichoko benki. Fa innahu la talzamuhu zakatu, mtu huyu zaka hazimlazimu kwa sababu account ameichakasa, amezitumia na kuzitoa, asibakishe chochote. Lianna zakata, kwa sababu zaka la budda fiha min haulani lhauli, hapana budi zipitiwe na mwaka, ay mururu sanatin kamila, zipitiwe na mwaka kamili, ala milki nisabin, kwa kumiliki kiwango. Illa idha dakharta min malika shay'an, kwa hiyo akaunti ya pili, ila uwe umeweka akiba kwenye pesa zako chochote, yablughu nisab, kinachofikia kiwango, wahala alaihi alhaulu, kapitiwa na mwaka utatolea zaka. Sasa akaunti zako mbili hizo, ikiwa hiyo ambayo unatoa kwa masurufu pia zimebaki zikaingiliwa na mwaka na kiwango cha ruhusu, sio, utazitolea zaka kwenye akaunti zote mbili. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Je, hadithi dhaifu ni maneno ya Mtume? Ndiyo, huwa ni maneno ya Mtume. Alladhi ikhtalla fihi shartun min shuruti alhadithi sahih, lakini zilizokosa yale masharti katika masharti ya hadithi kuwa sahihi, kwa sababu kusihi kwa hadithi kwa wale wapokezi wa hadithi na yale masharti na vifungo vilivyofungwa vya kuruhusika wapokezi wawe wameaminika walilolipokea latoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika kulingamana na elimu ya mustalah iliyowekwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine asema, je, kwa wale wanaotafuna miraa na tambuu wana hukumu gani? Hawa wanaotafuna tambuu na miraa wana hukumu ya kuwa wamefanya mambo ya haramu, kula na kuchafuna ambavyo vimeharamishwa na sharia. Farajihu min aqwali ahli alilm, lilo na nguvu katika maneno ya wenye elimu, tahrimuhu, ni uharamu wake. Tumbaku, miraa ni haramu. Lima yatarattaba ala taatihi min adrar, kwa yale yaliyopangika kwa yule mwenye kula miraa na kula tambuu kutokamana na madhara. Waqad taqarrara alqawlu bitahrimihi taatihi, limekariri neno la uharamu wa mtu kula miraa na kula tambuu. Lianna dhararahu kathiratun, kwa sababu madhara ya miraa na madhara ya tambuu ni nyingi sana, zidisha na tumbaku na vinginevyo ambavyo vaingia katika mfumo huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu aya 29 Suratul Maida asema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, musijitie kwa mikono yenu kwenye maangamivu. Na ulevi wowote ni maangamivu, pombe ni ummul khabaith, na haya yote hivyo vinginevyo, vichafuno vyote hivi ambavyo watu huona hufanya kwa starehe zote zaingia kwenye mfumo huo, isipokuwa kile kilichohalalishwa.
Mboga mboga na vinginevyo. Kasema tena Mwenyezi Mungu, wala taqtulu anfusakum, musijiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu kwenu ni rahimu. Pombe kwa majina yake yote, maana pombe imekuwa na majina mingi sana. Kwa hivyo pombe kwa majina yake yote, miraa nayo kwa majina yake yote, kuna majina sampuli sampuli ya miraa, tambu zidisha, tumbaku, mafegi ya aina yote, bangi za aina zote za popote za ulimwengu wote, hizi zote ni katika mukhaddirat, ni katika madawa ya kulevya. Kwa hivyo zote ni haramu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala jingine linafuatia kwa hawa hawa wanaochafuna, asema ikiwa wanapochafuna na huku wao huleta tasbihi na kumswalia Mtume SAW sallam, kitendo hiki kitakuwa katika kundi gani? Makuruhu ama mubah? Hatutii kwenye kundi la makuruhu wala hatutii kwenye kundi la mubaha, tunachia kwenye kundi la haramu. Na hizo tasbihi wanazozileta na kumswalia Mtume si unyenyekevu kwa kuwa wako kwenye dini, ni unyenyekevu kwa kuwa wako kwenye nahwa, wako kwenye steam, wako kwenye handasa. Handasa zimewapeleka sasa walete tasbihi, wala hawapati thawabu zozote kwenye kuleta tasbihi kwao, wala hawalipwi chochote kwenye kumswalia kwao Mtume, maadamu kitendo hiki wanachokifanya ni katika miongoni mwa ibada, lakini wako katika stimu zao. Hizo ni handasa tu za kumswalia Mtume, si kwa kuwa ni dini wanaifanya, ni ibada. Sikiliza karina ya haya ninayoyasema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kurekebisha walokosa katika swala alisema, inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, swala hii hakika haisilihi chochote katika maneno ya watu. Swala ni nini? Si ni ibada? Akasema innama huwa tasbihu watakbiru wa qira'atul Quran. Swala haisilihi maneno mengine, ni tasbihi, ni takbiri, ni qira'atul Quran. Hii swala ambayo imeambiwa ni at-tasbihu wat-takbiru wa qira'atul Quran, Mwenyezi Mungu katoa katazo, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, musikurubie swala mukiwa chakari mumelewa mpaka mujue muyasemayo. Na hiyo swala ambayo ni tasbihi na takbiri na qira'atul Quran, na huku hawa wanafanya tasbih na huku hapa wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wako sakran, ni sakran, wamelewa, wako kwenye steam za hali ya juu, handasa za hali ya juu zikawapeleka hao. Kwa hivyo wanafanya ya haramu, wala hakuna chochote katika thawabu ambazo wanazipata kwenye kumswalia kwao Mtume na kwenye kuleta tasbihi, na huku mashavu tele kama mbuzi wa udhihia. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tayib, suala lingine nasema, suali langu ni hili: niliatana na mume wangu na nina watoto, akawa hawaulizi, akatoka mfadhili akaniandikisha kwa pesa za mayatima, nafaa kula hizo pesa au la? Tayib, Uislamu umetahadharisha, tena kutahadharisha kwa kasi na kwa nguvu, min akli mali lyatimi bighairi lhaqi, kula mali ya yatima bila haki. Na ukapanga Uislamu juu ya mwenye kula mali ya mayatima bila haki uqubatin kathira, mateso mengi sana. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani tukufu, innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma, hakika wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, si jambo lingine, wanakula moto katika matumbo yao.
Wasayaslauna saira, na watakuja kuingia katika moto mkali sana. Hii ni tafsiri ya hii aya. Tutasikiliza maneno ya wenye elimu kwa hii aya na kwa mtu anayekula mali ya mayatima, tuunganishe na tusawazishe kulingamana na suala lilivyoelezwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.